Tech Junction ya IAA TV. Mimi naitwa Sofia Mwilawa. Tuko na Anthony hapa ambaye yeye ameamua kuja na mfumo maalum kwa ajili ya kuweza kusolve tatizo pale ambapo umeme umekatika, labda umeme wa TANESCO umekatika, alafu uko na sola huelewi utaunganishaje ili umeme ukikatika tu umeme wa sola ujiconnect, na pale umeme wa TANESCO unapokuwa umerejea, umeme wa sola uweze kujizima. Mtambo upo hapa nyuma, atatuelezea zaidi jinsi ambavyo unatumika, lakini pia amekuja na kifaa ambacho kinaitwa hearing aids. Hiki kinatumika hususan kwa wale watu ambao wana usikivu hafifu, wale ambao wana changamoto ya kusikia vizuri. Basi Anthony amewaletea kitu hapa kwa ajili yenu. Tutamsikiliza na tutafahamu kwa kina zaidi ufanyaji kazi wa huu mtambo, lakini pia wa hiki kifaa ambacho niko nacho hapa mkononi. Karibu sana, hii ni IAA TV.
Kwa jina naitwa Anthony Kibuka, mimi ni mwanafunzi wa VETA ila kwa sasa niko kanda ya Kigoma. Tumewaletea mifumo mbalimbali. Mfumo namba moja ni huu mfumo unaojulikana kwa jina la automatic change over switch. Huu ni mfumo ambao unaruhusu nishati za aina mbili kufanya kazi kwenye wiring moja ya nyumba. Kwa mfano, kukiwepo na umeme wa TANESCO, umeme wa sola na kuwepo kwa ajili ya backup system, yani umeme wa ziada. Na ikitokea umeme wa TANESCO umekatika, umeme wa sola unaingia kwenye ile ile system ya wiring na kufanya kazi zote ambazo umeme wa TANESCO ulikuwa ukizifanya. Kwa mfano, hapa natumia umeme wa gridi au umeme wa serikali unaosambazwa na shirika la TANESCO. Ikitokea umeme wa serikali umekatika, ndani ya sekunde 1.5 umeme wangu wa sola utaingia kwenye hii system na nitaendelea kutumia kama kawaida. Na ikitokea umeme umerudi, umeme wa taifa umerudi, huu mfumo wangu utahesabu kwa sekunde 5 na kurudisha umeme wa TANESCO katika mfumo uendelee kufanya kazi wenyewe. Pia kuna huu mfumo wa pili. Huu mfumo wa pili na wenyewe unajulikana kama vile automatic change over switch, lakini huu mfumo umeendelea kidogo kuliko huu wa kwanza. Huu mfumo unatumia vifaa vya kielektroniki. Kwa mfano, ndani kuna taa au hapa nje nikiwasha hizi taa za nje. Kwa sasa hivi hapa natumia umeme wa taifa au umeme wa grid unaosambazwa na shirika la TANESCO. Ikitokea huu umeme wa grid umekatika kwa muda wa sekunde 1, umeme wangu wa backup system ambao unatumia ni sola utaingia na kufanya kazi ile ile kwa muda wa sekunde 1 tu ndio utadelay kama unavyoona hapo. Na ikitokea umeme wa grid umerudi kwa muda wa sekunde 1 utaingia na umeme wangu wa sola utazima kama mnavyoona hapo hivi. Na pia hii katika mfano wa nyumba hii tumeweza kuiwekea hii sensor. Hii sensor itahusika katika kuwasha taa na kuzizima kwa muda utakaokuwa ukihitajika. Kwa mfano, itakapofika majira ya jioni au usiku kabisa, taa zangu zikiona, hii sensor ikiona giza, taa zangu zitawaka. Na itakapofika majira ya asubuhi, hii sensor ikiona mwanga, taa zangu zitazima. Lakini pia tumekuja na taa nyingine, hii inaitwa fifth generation au taa inayotumia data au kwa kitaalamu unaweza ukasema microprocessor. Hii taa yenyewe inawashwa kwa kutumia data na hizi data inapokea taarifa kutoka kwenye solar panel yangu pale hivi. Kwa mfano, inapofika mida ya asubuhi, ile solar panel inaanza kutoa taarifa, inakuja kwenye microprocessor. Microprocessor inachakata ile taarifa na kutoa ujumbe kwamba kwa muda huu inatakiwa nizime taa na nichaji betri. Na inapofika majira ya usiku, ile solar panel yangu inatuma tena taarifa. Taarifa inakuja kwenye microprocessor, ile taarifa inachakatwa na hii taa itawaka na muda huo betri itakuwa haichajiwi. Kwa mfano, kwa sasa hivi taa langu limezima kwa kuwa sola inatuma taarifa za kwamba sasa hivi ni mwanga upo, kwa hiyo microprocessor inachakata zile taarifa na imeshazima taa. Kwa mfano sasa nikiactivate system yangu alafu ile solar panel pale ikalazwa, kwa mfano pale mtu anailaza ili ione giza ile pale, taa yangu imefanya nini? Imewaka. Lakini ikitokea ikanyanyuliwa ikaona mwanga, taa yangu itazima. Kwa hiyo mfumo ukishafunga nyumbani kwako utakuwa ukiwaka na kuzima kwa kutegemea mwanga wa jua. Hii haitumii sensor, inatumia microprocessor. Pia project nyingine tuliyokuja nayo ni kifaa cha kuhakikisha betri yako imejaa moto. Hichi kifaa kinatumia nishati za aina mbili. Chenyewe kazi yake ni kuhakikisha tu betri limejaa chaji. Hichi kifaa unaweza ukakifunga kwako ukiwa wewe unatumia pia umeme pamoja na sola. Kwa mfano, ikatokea katika majira hayo au kipindi hicho jua halitoshelezi kujaza betri yako, hichi kifaa kitakomandi umeme wa taifa kulichaji betri lako.
Lakini pia ikitokea jua linatosheleza na linatosha kuchaji betri lako, hichi kifaa kitakomandi umeme wa jua au nishati ya jua kuchaji na kuhakikisha betri lako limejaa. Lakini pia project nyingine tuliyokuja nayo katika maonesho haya ni hichi kifaa cha kusikia. Hichi kifaa kinasaidia wale watu wenye usikivu hafifu katika kusikia vizuri. Hichi kifaa tulikidesign mimi na mwalimu wangu ambaye ana matatizo ya kusikia, na pia ukivaa hichi kifaa kama una matatizo ya kusikia utasikia vizuri, lakini yule ambaye hana matatizo atasikia zaidi. Hichi kifaa hapa kina variable resistor au tunaweza tukasema kwamba volume controller. Hii ni kwa ajili ya kubalance sauti unayoitaka kuisikia kwa muda huo. Kama sauti mtu unayemsikiliza yuko mbali, utakuwa ukiongeza. Kwa hiyo unabadilisha zile frequency, sound frequency. Na kama yuko karibu, utakuwa unashusha. Hapo unasababisha zile sound frequency kwenda chini. Na pia hichi kifaa kina sehemu ya kuwashia. Kama ukihitaji kukitumia kuna sehemu ya kuwasha on and off. Lakini pia hichi kifaa hapa kina indication light. Hii ni taa ya kuonesha kwamba hichi kifaa kwa sasa hivi kiko on na naweza kukitumia. Lakini pia hichi kifaa kina sehemu indication light ya charging. Na hichi kifaa kinatumia chaji inayotumika kujaza hii betri lake ni 4.5, yani ni 4.5. Kwa hiyo unaweza ukawa na ile chaji ya simu ukatumia na kikajaa vizuri bila shida yoyote. Hichi kifaa kwa sasa hivi, hii ni version yetu ya pili. Kuna version ya kwanza ilikuwa ni kubwa, kubwa sana, lakini version ya pili imekuwa ndogo. Lakini pia tukitoka hapa baada ya maonesho tutaenda kutengeneza version ya tatu, itakuwa ni nusu ya hii hapa mnachokiona. Cha kuwashauri kwa sasa hivi vijana wajitahidi waje wapate mafunzo, kwa sababu mafunzo haya yanasaidia sana. Kwenye mafunzo haya tutafundishwa masomo mbalimbali yatakayomuongezea mtu uwezo wa kuyatumia mawazo yake katika kutengeneza na kubuni kitu fulani, kwa sababu anasema fundi mzuri ni yule fundi mwenye maarifa. Kwa maarifa na wapi atatoa maarifa? Maarifa hayo atayapata shule, kwa sababu shule pale tutafundishwa knowledge and skills, yani ni ujuzi pamoja na elimu. Kwa hiyo mtu unaweza ukawa na ujuzi lakini usiwe na elimu, ukashindwa kutumia ule ujuzi wako kusaidia jamii. Lakini akija chuoni atapata ujuzi na elimu itakayomsaidia yeye kuwa mbunifu pamoja na kuboresha maisha yake na kujitengenezea maisha mazuri ya baadaye.